Mega shout out sana kwako mjanja ambaye unasikiliza show right now Kilimanjaro, Arusha, Tanga pamoja na Manyara 89.3 Boma Hai FM Radio Live kutoka Hai mkoani Kilimanjaro, and this is how we do. Kama kawa bana, mwanzo nilikwambia kuhusiana na exclusive interview mundani baada ya kusikiliza mshikaji Super Che. Sasa hivi lisala tatu kama tunaenda kucheck na Raia Shazi, kwa sababu mwanzo pia nilikwambia nitakuwa na watu wengi sana mundani ndani ya studio za 89.3 kama kawa, Mr Franco ndani kama kawa, bana Bounako Jembe la Kaskazini pia yupo na raia kibao. So kama kinaenda kuwaka time hii hapa, wasanii pia na wanaendelea kusikiliza show Kilimanjaro, Arusha, Tanga pamoja na Manyara. Mimi naitwa Stanley mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Oi. Yes baba.
Yeah.
Niaje mzee?
Hamna kelele baba, kama kawa ni yedede.
Kama kawa baba. Yeah, dede sana sio? E bana Bounako Jembe la Kaskazini.
Mm. Oi.
E bana, inakuwaje pande za A Town mzee?
Yeah. E bana yedede.
Au sio?
Mm.
Yes man, bana Franco.
Yeah.
Inakuwa kama ni aje baba?
Ase bana mzuka ase vipi?
Ni sana baba. E bana, baada ya natafuta mane na vitu kaa hizo mane ukishapata, alafu yule mshikaji kama akazingua ukamwambia I told you money, au sio?
Safi ase. Yeah. I told you my nigga.
E bana, karibuni sana kwenye show.
Yeah. Eh, shukran.
Oi, oi.
E bana Bounako kama kaa ngoma hardcore hii hapa kwanza tumetoka kuisikiliza.
Shukran. Mm.
Hizi project kwanza za N20 iliishia wapi hivi? Baada ya hardcore kulikuwa kama kuna mixtape kama sikosei ilikuwa kuwa, lakini kabla ya hapo pia tuliwahi kupiga story kwenye simu kukaa kuhusiana na ngoma yako ya Jembe la Kaskazini remix ulifanya na Deeper Rato na video yake pia tuliona.
Mm.
Sasa kwa upande wa N20 hii project ilikuwaje?
Hiyo ni EP ilishaenda hewani ya.
Yeah. Yes man.
EP ambayo ilikuwa ina ngoma 6.
Okay.
Mm.
Ngoma sita.
Mm.
Of course, sawa. Mr. Franco. Ya bana, mambo vipi mzee?
Yeah. Ah, mzuka bana kwema.
Kama kawa bwana. I told you ngoma imefanyika kwa DX pale Noisemaker mzee. Au sio?
Yeah.
Kwanza hebu niambie ngoma imepokelewaje ikiwa kama ina kama wiki mbili vitangia umeiachia?
Ah, kwanza se nimependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nipende kushukuru mashabiki zangu ya na watu wote tasnia ya swala la mziki kwa ujumla, kwa sababu ngoma imepokelewa vizuri.
Yes man. Yeah.
Kama ukiingia YouTube ukaangalia ngoma ina siku ya 12, lakini views ni 2,000 na kitu.
Okay. 2000 na.
Yeah, 2,000 na kitu, yaani kwamba upokelewaji wa ngoma ni mkubwa.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na video, kwa sababu ngoma ina video pia. Video YouTube maendeleo yakoje yakoje mzee?
Ndio hiyo nakwambia, yani YouTube ukiingia pale views imefika ni buku 251 sasa hivi.
Au sio? Kwa hiyo okay.
Yeah, na leo ni siku ya 12.
Kwa hiyo mambo yanaenda sawa.
Yeah, mambo sio mabaya. Yeah.
Okay, sawa. Labda mwaka 2018 hapa mzee, tulishuhudia na Tafuta Mane ambayo ulifanya pia ikafanya vizuri na vitu kama hivyo. Video pia ilikuwa kali, Bounako pia alikuwa kama kwenye video pia alikuwa na mtoto mmoja mkali sana hivi. Umeona bana, video pia ile video ilikufikisha wapi mzee?
Yeah.
Mm.
Ah, kweli ndio hivyo unajua video ilipokeleka vizuri kama unavyoelewa tena mambo yalivyozidi kwenda, lakini japo kuwa ni muda kidogo ulikuwa tumekaa toka Natafuta Mane ilipokuwa imetoka, lakini kuna mikakati ya hapa na pale.
Yes. Okay. Yeah man. Yes. Okay.
Yeah, kama unavyoelewa tena ni muasisi wa Jembe la Kaskazini.
Yeah man.
Yeah, na leo in the house tupo hapa pamoja, tunazidi kukiwakilisha kama kawa.
Okay. Yes man. E bana sawa.
Yeah.
Tulivyozungumza mara ya kwanza tulizungumza pia kuhusiana na Jembe la Kaskazini ambayo Bounako ndo muhusika mkuu, au sio mzee? Jembe la Kaskazini.
Yeah.
Chai kuona posti za t-shirt, kofia na vitu kama hivyo.
Yeah, that's right.
Franco pia akaniambia yeye ni balozi pia wa Jembe la Kaskazini pande za Namanga.
Yeah.
Labda issue imekaje kaje mzee, we kama muasisi?
Yaani huu ni balozi, unajua unaangalia mali kwenye talent, ni mtu anaweza, ni mtu anajua.
Yeah man. Yes.
Kwa hiyo katika kuendelea kutanua wigo ni lazima tuangalie tunafanyaje hizi kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ndo maana Franco akaweza kupata ubalozi wa kaskazini, wa Jembe la Kaskazini, yeah.
yeah. Yes man. Kwa hiyo lakini nakumbuka kipindi ambapo tunapiga interview kwa njia ya simu Bounako, ulisema una mpango wa kuja Kilimanjaro pande hizi, alafu ukachagua pia balozi ambaye atakuwa anawakilisha huku tofauti na Franco akiwa anawakilisha pande za Namanga.
Mhm. Yeah. Yeah, ni kweli.
Ile plani imeishia wapi?
Plani ipo kama kawaida, ni kwamba unajua mambo mazuri yahitaji haraka. Kwa hiyo tunaangalia atakayekuwa na uwezo na atakayekuwa willing.
Yeah.
So unajua lazima mkae uchague kitu ambacho kinaeleweka.
Yes man.
Mm.
Okay. Ngoma yako, project yako hii hapa inaitwa Imetosha. Kwanza ilikuwaje kwaje mzee ukaandika hii ngoma Imetosha?
Imetosha ni elimu, unajua kadri tunavyokaa, kwa sababu sisi saizi ni madingi, ni mabro vile vile.
Yeah. Yes man.
Kwa hiyo lazima tuangalie tunailengaje jamii, jamii na tuangaliaje, tunaweza kuwa Kuwatichi kwa kupitia music, watu wakaweza kubadilika, kuachana na madawa ya kulevya.
Okay. Yeah. Yeah, man.
Kwamba mtu lazima abadilike kwa sababu usije ukakuta unajaribia maisha pasipo mpango wote.
Mwenyewe.
Watu sana sana unaweza unajua ukiwa kama msanii unakuwa ni role model, watu wanakuangalia wewe.
Yes.
Kwa hiyo sasa kuna madogo kibao ambao lazima tuwaelimishe.
Yes, man. Yes. Tumeshuhudia pia kumekuwa na hilo janga sana mzee, sasa hivi watu wamejitumbukiza kwenye madrugs na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni special kwa wale watu ambao kama wameingia kule alafu mambo ya
Yaani hii ni special kwa walioingia na ambao hawajaingia.
na ambao hawajaingia.
Yaani kwamba usije ukajaribu wala ukagusa, yaani uangaliage tu uwe muoga, na aloingia kwamba imetosha sa enough, kwamba umetumia muda mrefu na hamna faida yote uliopata.
Yeah. Yes. Yes. Okay. Mwanzo mzee ulikuwa uko karibu sana na Vato, Fido Vato, kulikuwa kuna project mnafanya Majembe au sio?
Yeah.
Sasa hivi kama kumekuwa kimya hivi kati ya Fido na Bu, hamna ngoma karibu ambazo mmeachia. Kama nakumbuka kuna ngoma mliachia pamoja na Jiz Mabovu ilikuwa inaitwa Gangster na kina Mo Plus na watu kibao.
Yeah.
Zile movement zimeishia wapi mzee?
Movement zipo kama kawaida, unajua katika kutanua wigo kila siku always tunaendelea kuchanganua wigo wa kazi.
Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti yoyote, kazi ilikuwepo na kama kazi zipo tutafanya, hakuna tofauti yoyote wala hamna shida yoyote. Yaani ni kwamba ni katika harakati za kazi tu.
Okay. Haina noma mzee. Naona kama umechili hivi unaangalia kwa mahasira mengi sana.
Yeah. Hamna, sinasikilizia mzee.
E bana, labda Franco, kwa kipindi ambacho hii ngoma umeiachia kama siku 12, mabadiliko gani hasa umeyaona?
Yeah. Yeah.
Yaani umeyaona baada ya kuachia ile ngoma na vitu kama hizo, tumesupply cover kwenye magroups ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Embu advantage ambayo umepata mpaka sasa hivi dingi?
Advantage ni kubwa kwa sababu ukiangalia kwanza support nilopata kwanza ni kubwa, kwanza nashukuru.
Yes. Okay.
Yeah, kwa watu mbalimbali, mashabiki, yeah, vyombo vya habari, media, si unaelewa eh?
Yes man.
Yeah, ndo walisababisha mpaka nikafika hapa kama unavyoelewa, ngoma ni siku 12 lakini imekubalika. Kila kona unakutana na mtu anakwambia, "Ah, I told you my nigga."
I told you my nigga.
Yeah.
Au sio?
Sababu inaonekana ni kitu fulani ambacho kipo kwenye jamii, sio kwamba nilikaa nikakurupuka, hapana.
Yeah man.
Ni maisha ambayo ukicheki watu wengi kule wanapata pesa za kutosha, lakini mwisho wa siku wanarudi chini, kwa sababu bila kuweka misingi.
Okay. Yeah. Yes.
Unajua kila kitu ni misingi.
Misingi.
Yeah.
Okay.
Lazima misingi ni shilingi, na lazima ukiwa na kiringi urudi chini mzee, si unaelewa kama kawa.
Yes. Au sio baba?
Yeah. Kwa hiyo sasa ile idea ikabidi ni watu kibao nimewaona, kwa sababu nimekaa na watu wengi sana.
Yeah. Okay.
Sasa ikabidi nikaona sasa hii imbo I told you my nigga.
Yeah man.
Yeah, kila siku bata bata, lakini mwisho wa siku unapoishiwa unarudi kwa hao maniga, lakini wale ulikuwa unakula nao bata huwezi kuwaona, kila mmoja atakuwa amepita upande wake.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo utakuwa mbaki mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi ikabidi nimueleze mapema, I told you.
Au sio?
Kwamba mniga alikuwa nakueleza maisha sio ya kula bata sana, maisha ni ya kuweka mambo chini, ufanye maendeleo, mambo mengine yaendelee kusogea, lakini Jembe la kaskazini, aha, Mr.
Yes. Yeah. Yeah.
Franco, ah. Kweli unajitambua, mbona sasa unazingua?
Oh.
Leo tulikusubiria, leo unarudi unalia tena, chini umejikalia, ukaanza kufikiria, watu wakakuangalia, kisha ukaanza kusimulia, ukikumbuka ni wapi ulipotoka. Leo umeumbuka, mwili wote umechoka, huna la kuokota kama ndege na kiota, umebaki ukisota, maisha ni ya kusota, maisha uliyapatia ukasahau ukiwakumbatia, leo unajutia maisha unayoyapitia, pesa ulizipatia, je wapi kuzingatia mitihani unayopitia na hakuna kukupatia, starehe na mitoko ya hapa na pale, kualikwa masherehe ulipotoka ni mbale, wenzangu washerekee, mimi nichekelee, hakuna mafekechee, mwisho nimebaki shehe.
Yeah. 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 Yeah.
I told you my nigga, I told you my nigga, nilikwambia.
My nigga.
I told you my nigga, unisikia. I told you my nigga, nigga what?
My nigga.
I told you my nigga, I told you my nigga, unisikia.
Yeah. My nigga.
I told you my nigga, I told you my nigga, nigga what? Kisha ukashika tama, mambo yamekuandama, maisha yamebaki kama papa mtoto ndama, familia ndani ya ziki, mimi nipo mashariki, japo wengine wanafiki, mimi na marafiki, kubeng kwa sana, club na wasichana, dele kujichana, usiku na mchana, kweli pesa zamana, magari yaliandamana, leo sina maana, ni lipi sikuliona, je ni familia niliyoitelekeza au marafiki ndo walionipoteza, walioniangamiza, leo sioni hata mmoja wa kunisogeza, imebaki propaganda, kweli ni ukanda, akili imeganda, bas funga mkanda, maisha ni kupanda tena bila ukanda.
Unasikiliza Extra.
Je, ni yupo nayempenda, mwisho sikupige kalenda.
I told you my nigga.
Mhm.
I told you my nigga.
Nilikwambia, nilikwambia,
I told you my nigga. I told you my nigga. Nigga what?
sikia, nilikwambia,
I told you my nigga. I told you my nigga.
oh,
I told you my nigga. I told you my nigga. Kweli nimeamini hakuna marafiki hapa mjini, tulitumia visiwani na mjini. Leo nimebaki sina dini nano kumwamini. Difrexo, aha, Mr. Franco Kaskazini once again, Breezy Points. I told you my nigga. Yeah. Ah.
Imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa, Imetosha, umegusa ukanasa, imetosha, hiyo ni anasa, imetosha, kitaalam sasa, imetosha, badilika sasa.
Umegusa ukanasa, hiyo ni anasa. Kitaalam sasa, badilika sasa. Imetosha sasa,
Kila siku tunaelimisha kwa watoto wadogo tunafundisha kwenye haya maisha na maanisha, kila mtu anachagua maisha atakayeishi. I wish ungekuwa clean, maadui tungewashinda, tungewin. Stuck tena na tena, lakini bado umeng'ang'ana temana, haina maana, sio siri tena, mzigo na bado una mizigo. You are waste your time na huu hapa ufogo, au ndo sembe limekuwa na nguvu kuliko ugali wa muhogo. Mmekuwa sikio la kufa, msikia thabiti ya lufa, mmekuwa watumwa, sina budi kuwachachafya. Poteza nuru, poteza afya, hamna faida na kitu mnachosafa. Telekeza paka familia, hujakatwa mikono na miguu, kila siku kulia lia.
Imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha, imetosha, imetosha.
Imetosha sasa, gusa ukanasa, imetosha sasa, hiyo ni anasa, imetosha sasa, kitaalam sasa, imetosha sasa, badilika sasa, umegusa ukanasa, imetosha hiyo ni anasa, kitaalam sasa, badilika sasa. Ndoto za bunwasi unisikilizia, mtifingo kusinzia, mambo ya mana kupuzia, na ujua muziki unakuwa uamiliki, unakuwa very sick, you are very weak.
Yeah.
Mtumwa mamluki atakubefa ukumbuki, utulivu kwako ni sifuri, we kila saa unachungulia jela au kaburi, hauogopi wala uwiri, utafutaji wako saa yote unavisha tahiri. Hebu kaa utafakari, badilika, maisha unaoishi ni hatari, unaishi kama mnyama mbeba lawama, sababu ni plama, anayekwambia ukweli ndo snitch, wachana ukweli wala sikufichi.
Wala sikufichi.
We kwako una chashe wala padri wala mganga wala witch, anayekuchanganya yeyote unamsearch.
Yeah.
Imetosha sasa, gusa ukanasa, hiyo ni anasa, kitaalam sasa,
Imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa, imetosha sasa,
Yeah.
Enough sasa.
imetosha, Yeah. Imetosha sasa,
Imetosha sasa.
Yeah.
Kaa kitaalam sasa.
Yeah. Yeah, yes man, inaitwa Bounako, ngoma inaitwa Imetosha. Umeisikiliza hapa hapa, lakini kabla yake umesikiliza ngoma ya kwake Franco inaitwa I Told You. Yes man.
Nigga.
Yes, bana Bu. Bana, hii ngoma imetengenezwa production gani mzee? Lufa, kama nimesikia Lufa, umemtaja Lufa.
Huyo production yake ni DX, ila nimewambia kwamba ausikia tabiti ya Lufa.
Yeah.
Umekuwa sikio la kufa ausikii biti ya Lufa.
Ya Lufa. Of course, kumbe ni Vina. Yes man, DX ametengeneza mkono hapo, sio?
Yeah.
Yes man, bana sawa. Saa 9 na dakika 33 kama kawa, hizi ni saa la tatu ili hapa mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Niko na Bounako na Mr Franco. Bana, mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Wazee, mwezi wa 12 hapa. Vipi ma show na vitu kama hizo, kwa sababu raia kama wana kiu ya burudani sana, Bounako pamoja na Franco. Lakini kabla ya hapo, baada ya hilo pia, vipi kuhusiana na collaboration kati ya Bounako pamoja na Franco? Kuna kitu chochote kiko studio kwa DX pale Noisemaker au inakuwaje?
Yapo, ipo madude ya.
Yes.
Iko madude, kwa hiyo very soon tunaomba tu mashabiki wa Franco, mashabiki wa Bounako.
Yeah.
Very soon, yani wasijali kuhusu hilo kwa sababu tunapenda music na tunawapenda na tunapenda hii burudani. Kwa hiyo tutawapatia kitu kizuri tu.
Yeah. Ngoma ya Haina Law, hii ngoma Haina Law mzee, kama ngoma ambayo ukisikiliza mpaka sasa hivi kama yani beat yenyewe yani ina mizuka ya hatari sana. Ilikuwaje kwaje hii ngoma kwanza mzee ukaiandika Haina Law?
Life, unajua life tuliopitia na life tulioishi inajizungumza.
Yeah. Yes man. Yes.
Yeah, inajizungumza.
Okay, kwa hiyo ndio ikasababisha pia ukaandika High na Low.
Haina low kutokana na maisha ni kupanda na kushuka.
Okay. Okay.
Unajua kuna msimu unakuwa ukishaona kuna kiteremko unatakiwa uandae kwamba kuna kigongo mbele hapo cha kupanda.
Yeah. Yes. Okay. Nimekumbuka Franco pia.
Yeah.
Mwezi wa 12 hapa mwaka unakata mzee. Plani za show na vitu kama hizo, watu wana kiu sana, wanawasikia kwenye media tu, wanatamani siku moja waone live, wamuone Bounako akiwa kwenye stage, Franco pia akiwa kwenye stage. Labda mnawaambiaje mashabiki wa Kilimanjaro ambao wanafeel muziki wenu na wana support pia?
Yeah, tunachoambia ni kwamba wakae soon. Yeah, kwa sababu kila kitu ni mipango unajua eh.
Yes.
Yeah, ni kitu cha kukapanga hapa na pale kwamba sehemu gani tunakiamsha, na hivi soon tutatoa taarifa, nadhani wewe mwenyewe utawafikishia.
Yeah. Okay.
Yeah, kwamba pande zipi tunakiamsha.
Yeah.
Yeah, mashabiki wakae tayari na wasife moyo. Sisi tuko kwa ajili yao.
Yes. Yeah.
Boma yenyewe tumeimiss sana, ni wanatakiwa
Yeah.
Yes.
waone jinsi watu wanavyo rock hiyo stage,
Yes.
Yeah.
yani si inakuwaje, tuna kiu nao.
Yeah.
Najua kuna vitu ambavyo hawajaona. Si unajua si tukiwa live tunachana, so baki play kama mlivyozoea kuchaniwa.
Kuchaniwa nigga.
Yeah. Yeah.
Yani
Yani haina low.
Nigga what?
tunatamani sana, tunawapenda sana, ndo maana tumetimba kutoka Arusha kuja pande za Boma. Yani ni kwamba tunawazimia wakuu wa Boma, hatuzimii manforma.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Haina noma, labda yeah, bana sawa.
Nadhani mmetusoma.
Labda Bounako, ngoma imetosha ndo inafunga mwaka huu hapa mzee, au kuna vitu vingine pia watarajie kabla ya mwaka huu hapa kumalizika?
Bado kuna mzigo wa kufunga mwaka, so imetosha. Ilikuwa nimeiachia tu kwa ajili ya jamii na nini, watu kuwapa zawadi, yani gift.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, kama somo. Yes, labda una Okay, Franco.
Yeah.
Labda ushawahi kuplani mzee kuwa na kufanya albamu yako siku moja, una albamu yako nini ukaweka sokoni mzee?
Swala la plan la album sio kuplan, yani nyimbo zipo zaidi ya album.
Yeah. Yes.
Yeah, ziko zimetulia chini, zishapikwa zaidi ya album.
Zaidi ya album.
Ni kwamba tukukaa na kukinukisha, lakini kila kitu ni mipango.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, huwezi kukurupuka mwanangu, utarudi kwenye mapango. Alafu yale yale.
Okay, sawa.
Yeah.
Naona kazi zako zote, kazi ya kwanza umefanya kwa DX, kazi ya pili hapo umefanya kwa DX.
Yeah. Yeah.
Ushakuwa na plani ya kufanya tofauti na kwa DX, labda ukatimba pande za D.
Alafu sorry kidogo, hii kazi ya pili, hiyo beat unaisikia ni ya Duli.
Yes. Yeah. Ya Duli Sex.
Duli Sex ya mimi ndo nimeichukua nikampatia Franco.
Yeah. Yeah. Ukampatia Franco.
Nazo bado beat kadhaa za Duli.
Yeah.
Duli naye si unajua anatisha sana. One love to Maniga Duli.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo beat ulichukua kwa Duli alafu ukampa Franco kwa DX.
Yeah, vocal imepigwa kwa DX. Yeah.
Okay, labda tofauti na hivyo ushawahi kuplan siku moja ukatimba Dar es Salaam nini ukasema da nataka nikafanye ngoma sehemu fulani?
Yeah.
Hizo plan ziko, lakini hata ukiangalia Chuga studio zimejaa za kutosha, na kama unavyosema plan ya kufanya ngoma sehemu nyingine, ya ngoma zipo, nimefanya studio tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
Ya ndio maana nakwambia madude yamejaa zaidi ya album.
Kama album sio?
Zaidi ya album. Kwa leo muda wote tunakinukisha.
Yeah.
Ya wakae tayari, na hivi soon nadhani watapata dude lingine. Hatuwezi kuacha na told you maniga.
Okay.
Yeah, lazima wapate surprise ya kitu kingine kwa leo hivi soon.
Yeah.
Yeah, kama kawa tunadondoka hewani.
E bana sawa, saa 9 na dakika 40 kama kawa, bado dakika 20 kufika saa 10 kamili za jioni.
Yeah.
Niko na Bounako pamoja na Mr. Franco Vaganza, show ya 89.3 Boma FM Radio Live kutoka Hai mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Stanley. E bana, 0788036962 itakuja kucheck na message yako ya Show Love Time ya baadaye baadaye. Sasa hivi e bana, ngoma hii hapa inaitwa High na Low, anaitwa Bounako. Baada ya hapa pia utakuja kukamilisha na wana hapa ndani. Mimi naitwa Stanley, endelea kustick around kwa sababu saa 10 kamili ndio tamati ya show.
Najichanganya hiyo haina kuanya kwenye kipaza na kanya nasunya staki udunya na vita kusanyasanya mafanzi wangu kila kona wamenikusanya, ni wagonjwa wa hip hop wanajua nitawaponya.
Na sunya
Mna akili zenu na masikio mnasikia, live mnashuhudia na nawapa hisia, mkono wa chizani brain kweli wanaangamia. Unaweza kuwa umeshika masikio, kumbe ndo imekula kwako, hamtasanukiwa mpaka mtataitiwa. Adui yangu shamtambua, sina budi kumuumbua.
Kukisanua wala hutosumbua na mistari na kulipua na kuzibua nacho na kwarua. Mi mtoto wa kiuni sitaki kuzinguliwa, na shangaa sijui kwa nini hamtaki kunielewa. Nipeni hewa twendeni sawa, na tifua tifua ibidi hajasamkiwa, wananijua live na chana sio bakiplay kama mlivyozoea kuchaniwa niga, yani mbio za vijiti, yani ni haina roho, yani ni jeshi la flow kwenye yani ni mbio za vijiti, yani ni haina low, yani ni jeshi la flow, yani ni mbio za vijiti, yani ni haina low, yani ni jeshi la flow kwenye wo wo, yani ni mbio za vijiti, yani ni haina low, yani naisha flow Hapo
kwenye wo. Mtaendelea kutambua
Mtaendelea kutambua kwa Bounako na ua na vile na tanua kinoma noma na kisanua na kidukisha kwa maji na kwa mamilioni wanaochekea usoni huko nataka nishete la fastafasta wanichimbia ardhini, hawataka kuniona nikiwa na hata sumni, wachawi wanaochawia kichini chini, hauruki bahari sababu sina imani, mtoto wa kiuni hewani usije ukaona ukazani mia mrani, siabudu mtu, ni mambo ya kizamani, na mwabudu Mwenyezi aliyeleta duniani, na kuheshimu jiheshimu, usirushie steam, usitake uwe mnyama wakati na binadamu, mchizi wa mazingira magumu, fedha kudumu kwenye wakati mgumu, watahudumu kwenye game wamekutana na mla kichwa kigumu kinatema sumu, mistari ya ufahamu kwenye halisi ya bam full max man respect Ibilisi ni tight mkao kung'anya zinashuka place Bennett Bennett kuangalia nani next na kufikia mabui ili nipate kukumix iwe home ama streets vyovyote no sweat. Yani mbio za vijiti, yani ni haina low, yani ni jeshi la flow kwenye wo wo, yani ni mbio za vijiti, yani ni haina low, yani naisha flow, yani ni mbio za vijiti, yani ni haina low, yani ni jeshi la flow kwenye wo wo, yani ni mbio za vijiti, yani ni haina low kwenye wo.
Inayokupa raha, burudani, starehe tosha. Hii ni Boma Hai FM. Boma Hai FM, Raha Tele.
Natafuta money, make more money. Wacha nijitane, tafuta money, make more money. Wacha nijitane, cause more more money, more more honey. Natafuta money, make more money. Wacha nijitane, tafuta money, make more money. Wacha nijitane, cause more more money, more more honey. Natafuta money ili nijichane, sitafuti money kwa ajili ya wale. Sitaki wanitawale ili nijione kama kware. Nataka elimu mpate kisha mniache nisepe. Nitoka kula viepe duniani, nilikuja kutafuta money. Indra sipo spidi kama mane ya kianani, hata usiku wa manane twende tukasake money. Ngoma hii sitaki toke sare, siishi matale. Nawe tafuta money ujichane ujulikane, furaha ipate kote na watu wote mtoke, riziki mpate kwenye kupate bila money. Tari tuishi kawa pale wanapotafuta money. Who I told her mimi ni soja, ado ado nasonga kama kinyonga, so kwa kuiga kokote na timba kama kiga, sikia sauti nyingi za ukiritimba. Natafuta money, make more money, wacha nikubane, tafuta money, make more money, wacha nijitane cause more more money, more more honey. Natafuta money, make more money, wacha nikubane, tafuta money, make more money, wacha nijitane cause more more money, more more honey. Usinibane nipishe nitafute money, usijibane nawe tafuta money vyovyote vile, piga misele japo madili so ya mbele, hata waseme kiherehere ila mbele kwenye mapene. Kumbuka unaelekea uzee, mapigo sio starehe, mapigo sio sherehe, mapigo ni kusaka money. Maisha kubadilika kila panapokucha, sio dele unawaza cha ukucha, shuka tupa shuka. DX bila cash kivipi atafanya mix? Bila cash jua vitu mingi sana utamix, vitu mingi utadadis, hata kutudis watoto wa street, ila kumbuka tupo fight for street. Huyo ni Franco mtoto wa Danielo, X to L, maneno kama msumeno. Wapi hao walokuwa nazo kitambo, ama mbiu ya mgambo ndo imegeuka fimbo. Tafuta money, make more money, wacha nikubane, tafuta money, make more money, wacha nijitane cause more more money, more more honey. Tafuta money, make more money, wacha nikubane, tafuta money, make more money, wacha nijitane cause more more money, more more honey.
Huyo ni Franco, mtoto wa Danielo, next vitu elo, maneno kama msumeno, mwendo ni kutafuta mshiko, wala sio kutafuta maujiko. Tafuta, tafuta money, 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 make more money, money.
Tafuta, tafuta tafuta, tafuta
Oh, mara oh, nimeshamwaga damu, mara oh.
Usiku na mchana wanasizi, hawaeleweki hao machizi.
Oh, oh, oh,
Hii ni hali halisi, kama una dis dis, kama peace ni peace. Eleza unachoeleza, usituletea dis. Wacha kuwanyang'anya na kuleta nyingi peace. Lete issue za hela, so stori za kichips. So tucheze dili, alafu baadaye ni fix. Vitu vingine huwa nafanya ni ibilisi. Kila siku msuko msuko na polisi, mpaka tunaona nuks. Unakuta tu ni sala au mambo ya nyasi, wakikukuta na misuko au dreadlocks, watakubambika bomba na kesi ya risasi, ili mradi visasi. Na shangaa mnapokuwa mnashangilia wakati mateso
ni ya kwetu sisi mablack.
Ndo maana wengi wameamua kuwa majasusi, sababu hakuna jinsi, wanaona bora kujimix mix mix.
Mara oh, mara oh,
Nimeshamwagaga damu, biashara zangu ni haramu, siku hizi tumehamia Dar es Salaam.
Mara oh,
Mara oh, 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 mara oh.
Vijana wana kazi ni waizi,
usiku na mchana wanasizi, hawaeleweki hao machizi.
Ukipenda niite Dida Daba, maisha yangu kila siku ni trouble trouble, mambo yanazidi kupandiana dabo dabo, ndo vile tuna struggle life langu thug life, sina muda wa kuonyesha magego, so nimevalia kinyago, utanipagawisha sholo cheza unyago, lakini vinginevyo mimi ni mtu wa makago, kazi kazi kwa mpigo, life nililopita ni matatizo, sitaki mtoto wangu lakini naye hivyo, tatumia kila njia na uwezo, sharuka vingi vigezo, hiyo haina maelezo, end to end soldier, wote kushizo, inaeleka kwa mikandamizo, wenye jila wanabaki wanaleta sizo, hizo sizo, wala misijali hizo, ingawa mambo yangu bado ni mchalazo, lakini na imani Mwenyezi ataniwekea mwangaza.
Mara oh,
Nimeshamwagaga damu,
mara oh, biashara zangu ni haramu, mara oh,
siku hizi tumehamia Dar es Salaam.
Mara oh, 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 mara oh,
Vijana wana kazi ni waizi,
usiku na mchana wanasizi, hawaeleweki hao machizi. Oh, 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 mara oh,
Mara oh, mbona siku hizi uko kimya? Wakati matraki yamepatikana mtandaoni, polisi wananiuliza inafanya kazi gani, wakati wanaona posta zimetapakaa mtaani,
Kaskazini
zinauzwa mjini. Mara oh,
Noma sana, mnyama mkali.
Mara oh,
biashara zangu ni haramu, siku hizi tumehamia Dar es Salaam.
mara oh, Mara oh, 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 mara oh.
Vijana wana kazi ni waizi. Sana tunawapenda sana.
Yeah, man.
Ndio maana tumetimba ili kuja kuwapa hii mizuka, haya mavaibu yote, si unajua tena we love oyo.
Yeah, man. Yes, man.
Support sana kwenu, tunawaheshimu na tunawarespect wewe, tunategemea support yenu.
Yeah, man. Au sio mzee?
Yeah.
Eh bana, fresh. Franco, cha mwisho mwisho naambiaje raia wanakusikiliza baba?
Tunataka kusema kwamba tunashukuru ya kwa time yao waliokaa kutusikiliza.
Yeah, man.
Ya tunawapenda kama kawaida, wakae mkoa wa kula, vitu vinakuja.
Yes.
Ya najua walimiss game kama hizi.
Yeah, man.
Unaelewa, eh?
Yes.
Ya ilikuwa imekaa kimya, ila tumerudi, tume back well.
Yeah.
Ya ila kwenye mitandao ya kijamii pia utanipata kwa Mr Franco TZ ya pale ndani ya Facebook.
Yes, man.
Ya ukija kama kawaida Instagram pia ni Mr Franco TZ. Ya utanipata ndani ya nyumba, utaona up to date za zinazoendelea ya kuhusu Jembe la Kaskazini, ya kazi za Mr Franco, ya kazi za Bounako, ya always tuwe pamoja, ndo love love tunawapa yani respect, yeah.
Yes, man. Yeah, man. Yeah. Au sio? Eh bana, sawa. Time imekata, zimesalia kama dakika 7 kufika saa 10 kamili za jioni. Mimi na sign out kuanzia time ya saa 7 kamili za mchana tumejoin pamoja bana, story mingi sana tumepiga, ilikuwa na Bounako pamoja na Mr Franco. Eh bana, mega shout out sana kwako mjanja ambaye ulikuwa unasikiliza show Kilimanjaro, Arusha, Tanga pamoja na Manyara. Bu Nako, Mitandao ya kijamii raia wanakupataje mzee?
Yeah.
Kama Bounako tu Instagram.
Ni Bounako tu, yani wasipate tabu. Instagram una follow hivyo hivyo, kila mahali Bounako tu, Bounako.
Bounako.
Yes, Bounako.
Bounako.